Bonge la filamu litakalousuuza moyo wako. Fadhila ni usaliti wa mapenzi,
Ipo chini ya nani?
Wewe mwanamke vipi?
Vishawishi, unyanyasaji wa kijinsia
Mimi sio mwanamke maraya.
na miujiza isiyotegemewa.
Nisamehe, sirudi, nisamehe, sirudi tena.
Fadhila sasa ipo madukani, pata nakala yako.
A, E, O, U.
Garage, kutana na King of the King Majuto na mainjinia Chili na Ringo katika garage yenye vibweka vya kumwaga.
Kinuna, kwani unamtongoza dada yako? Majuto.
Mwenye dada kwa tusemeki pumbavu.
Sisi ni masistadu, tunaonekana tuko fiti.
Garage ni kichekesho kitakachoukonga moyo wako pale King Majuto anapotaka nidhamu ifate mkondo wake kazini. Garage sasa ipo madukani, pata nakala yako.
Welcome back. Ni vibweka vya kukata na shoka vitakavyoacha mbavu zako kwa maumivu ya kicheko.
Tumbo kama mimba.
Mimi nina mimba?
Mzee Majuto anarudi kutoka Ujerumani na kuitelekeza familia yake. Welcome back. Ama kweli pesa husababisha tabu zote duniani.
Mzee Majuto hakufai hata kidogo.
Chili na Ringo wanaamua kumharibia na kujitumbukiza kwenye biashara ya baa.
Unahitaji kinywaji gani?
Kwani nyinyi wanawake wanaume?
Welcome back. Chini ya mwongozaji Mustafa Waziri West. Sasa ipo madukani, jipatie nakala yako.
Kisasi ni bonge la filamu ya Kitanzania itakayoibua visa vya kusisimua vitakavyokonga nyoyo yako. Kisasi, moyo ni ficho la siri, lakini siri si ya watu wawili.
Lakini kumbuka kwamba mimi ni kwa shahidi.
Wewe una uchungu zaidi kuliko mimi.
Alionekana hana thamani machoni pa watu wengi,
Wengi wamekuwa wakidhani kwamba mimi ni chizi.
lakini moyo wake ulibeba siri kubwa.
Lazima nilipize kisasi.
Kisasi toka kwa mwongozaji Suleiman Mkangala wa filamu zilizowahi kutesa nchini. Kisasi sasa iko madukani, nenda kapate nakala yako. Mtu aliyekuwa mwema machoni mwa watu wengi anageuka na kuwa tishio la kijiji kizima.
Aya, kimbia.
Miwani Meusi ni filamu kali ya Tanzania itakayokuacha kutafakari visa vya kusisimua.
Kwanza mimi ugomvi wenu mimi haunihusu.
Yaani naomba unyamaze kabisa kwa sababu hapa tulipo sisi tuna hasira.
Miwani Meusi toka kwa mwongozaji mahili nchini Sultan Tamba. Miwani Meusi sasa iko madukani, nenda kapata nakala yako sasa.
Oya, Msimbazi polisi hiyo.
Msimbazi polisi?
Sisi umepotea nini?
Hapana, sijapotea, niache tu nishuke.
Faster basi.
Konda, haraka nini usinipeleke hivyo tafadhali.
Dada usinishobokee.
Sio nisikushobokee. Si unaona mtu mwenyewe maskini ya Mungu hali yake jinsi ilivyo. Jamani, mpisheni bisi apite mbali kabisa.
Sio hivyo, nakutetea wewe dada. Hebu angalia hali yake.
Asante, usijali. Naomba nishuke basi hapo.
Ah, wacha wacha.
Utaweza kweli mama?
Faster basi.
Asante.
Kama utashindwa nikusaidie.
Faster basi.
Hapana, usijali. Wenyewe mpo?
Nipo dada, karibu.
Asante, habari yako?
Safi.
Samahani, naomba unielekeze shule ya Uhuru Mchanganyiko.
Ah, dada, mbona umeshafika?
Ina maana ishafika mwisho wa uzio wa shule ya Benjamin Mkapa?
Hapa ndio mwisho kabisa.
Ah, inaelekea wewe ni mgeni hapa.
Ndiyo, nina siku kama tatu tu hivi.
Ah, ndio maana maeneo haya yalikuwa hamna kibanda.
Ndiyo, nimehamia Jumapili kutoka Buguruni kwa Malavu.
Ah, kwani unafanya biashara gani?
Mimi ni mchoraji.
Ah, kumbe ni msanii.
Ah, hivyo hivyo tunajaribu maisha.
Asante, naomba uniongoze.
Usijali.
Mama, mama, mama. Acha utani wako mama, najua upo tu. Ah, unafua. Umeniona mimi unajidai kukaa kimya.
Karibu kipenzi changu.
Asante tu mama.
Za shule?
Nzuri tu.
Ulijuaje kama niko hapa nafua?
Sauti ya mgongano wa mapovu, nguo na mikono yako, harufu ya sabuni unayotumia ndicho kilichonifanya nigundue uko hapa.
Sawa mama, kaeke madaftari yako ndani uje kunisaidia kufua kusudi mimi niende gengeni katafute mahitaji ya jioni.
Sawa mama.
Bado hujamaliza kufua tu Oliva.
Namaliza sasa hivi mama.
Fanya haraka.
Mama, nikifanya haraka nguo sipotakata si utalaumu mimi?
Lazima nikulaumu, mtoto wa kike utafuaje nguo alafu isitakate?
Haya. Nani?
Mimi.
Pita, mlango uko wazi.
Samahani mwanangu.
Bila samahani mama, karibu.
Asante. Naomba kuongea na wewe kidogo mwanangu.
Bila hata kuomba, kuongea na mimi haki yako.
Oliva mwanangu, maendeleo yako ya shule yananitia faraja sana. Nakusihi mwanangu, endelea hivyo hivyo. Amini kama unaweza kutenda chochote kama wengine.
Nalijua hilo mama, na ndio maana nimesamiria kusoma ili baadaye niwe mtangazaji wa radio au television.
Ndoto zako zitatimia mama, nakutakia kila la heri.
Amina mama.
Elimu ni mtaji mwanangu.
Nafahamu mama, Nitajitahidi kusoma ili nikomboe familia yangu.
Mwanangu, maisha yetu unayaona haya, na wewe hali yako kama hivyo bila kisomo.
Dunia hii nitakuwa mgeni wa nani? Naogopa sana kupita barabarani huku nikiomba msaada.
Mwanangu, Mungu atakusaidia na atakutolea mitihani yote katika kutafuta. Maisha ni vita mama.
Najua mama, ingawa sioni, lakini nauona ulimwengu pengine kuliko hata wenye macho yao. Nauona ulimwengu kwa jicho la fikra mama, jicho elewevu. Mungu ameninyima nuru ya macho, lakini amini mama, naona kwa sababu nasikia na ninaelewa.
Vizuri mwanangu, wasiwasi wangu kubwa mimi kwa wanaume. Mwanangu, angalia wasije kukurubuni. Mwenyezi Mungu amekuumba vizuri.
Mama bwana, usinichekeshe.
Nisikuchekeshe nini Oliva? Dunia leo imejaa maradhi tele, inatubidi tuchukue tahadhari.
Wacha nikutoe hofu mama yangu. Mimi na wanaume wapi na wapi?
Usiseme hivyo Oliva, hata mimi mama yako sikutegemea kumpenda baba yako. Na ndivyo nilivyoamini. Siku moja ningekuwa mtawa, lakini sikutimiza ndoto yangu.
Nikutoe hofu mama. Mimi msimamo wangu mmoja tu. Elimu na mimi, mimi na elimu basi.
Sawa mama, mimi nakwenda kulala.
Sawa mama, ondoa hofu. Hivi mapenzi ni hatari kiasi gani? Hivi hata mie nisiyeona naweza kumpenda mtu? Hapana, sijui. Yeye anaweza kunipenda lakini mimi nitampendaje?
Mambo vipi?
Safi.
Sijui unanikumbuka?
Sauti yako sio ngeni katika ngoma za masikio yangu. Hem, rudia tena nisikie mtetemeko wa sauti yako.
Mambo vipi? Sijui unanikumbuka?
Nimeshakumbuka wewe ni yule mchoraji.
Yeah, vizuri sana yani. Sikutegemea kama ungeweza kunikumbuka kirahisi namna hiyo.
Nimekumbuka sauti yako tu nikajua huyu ni yule yule mchoraji.
Ah, sister fungua nauli hiyo. Usitoe, nitalipa mimi.
Asante.
Usijali. Wawili bwana. Subiri chacha. Sawa basi. Oh, nani vile jina lako samahani nimelisahau kidogo.
Ah, Lota. Yaani mama moja hii jina langu umelisahau au baya?
Hapana.
Oliva.
Yeah, Oliver.
Au jina langu baya?
Hapana, Oliver ndio jina baya na hayo mabaya yatakuwaje?
Hakuna jina baya, jina ni jina tu.
Majina mabaya yapo.
Kama Oliva sio eh?
Ah, Oliver ni jina zuri. Majina mabaya kama Lota.
Hata Lota jina zuri.
Basi majina yote ni mazuri.
Ndio. Lota, mimi niache niende darasani.
Okay, tuonana baadaye.
Haya. Sasa rafiki yangu, kesho basi.
Aya bwana, usijali.
Haya.
Aya.
Haya.
Vipi, mbona wewe umechelewa kutoka?
Kulikuwa kuna kazi tunamalizia mara moja mimi na rafiki yangu.
Ah, rafiki yako anaitwa nani?
Betruda. Vipi leo ufungi?
Ah, Oliver, nafunga, nilikuwa nakusubiri wewe.
Acha uongo Lota. Unajua kwamba uongo ni dhambi?
Kama hutaki sikulazimishi.
Haya funga basi twende.
Haya.
Hivyo Lota, wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa Tabata Bima.
Oh, vizuri. Kumbe tukae mbali mbali sana. Mimi nakaa Tabata Mawenzi.
Oliver, unaonaje nikupajua nyumbani?
Hamna shida kama uogopi mbwa mkali.
Ah, mimi siogopi mbwa mkali. Dawa mbwa mkali ni mnofu ya nyama. Akibweka tu namtupia. Ah, sasa unacheka nini?
Ishi hapo Oliver.
Ndio naogopa mbwa mkali?
Hapana, ila
Ah, ila nini? Sisi kwetu hatufugi mbwa mkali.
siogopi mbwa hata kama mngekuwa mnafuga.
Ah, nataka leo tuende nyumbani. Mimi naishi mimi na mama yangu tu, wala hana matatizo.
Hapana. Hivi uliniambia mama yako anaitwa Bi nani vile?
Bi Debora.
Ya, namwogopa Bi Debora.
Ah. Kwani nimesikia anakula watu?
Hapana, hali watu ila naogopa maswali.
Ah.
Acha kucheka Oliver.
Mwanaume muoga wewe. Sasa hiyo picha utaipataje?
Mimi naisubiri hapa hapa kaniletee.
Ah, ah. Sasa mimi nitajua ni picha gani inakufaa kwa kazi yako.
Usijali Oliver, picha yote inafaa ili mradi iwe picha inaonyesha sura yako vizuri sana.
Sawa, nisubiri hapo hapo nakuletea.
Haya, nasubiri.
Huu ni mtihani mkubwa maishani. Sijui ni picha gani itakayomfaa. Hizi picha natumaini ni nzuri. Nilivyopiga Bi Debora isifia sana, na ndio maana nikaziweka mwanzo mwanzo. Nani? Nani? Pole kwa kunisubiria, nimechelewa eh?
Wala hujachelewa Oliver, usijali.
Picha hizi hapa. Vipi mbaya?
Ah, Oliver hata sijazitazama vizuri.
Usinionee aibu, niambie tu kama mbaya.
Nzuri sana yani.
Wacha uongo we.
Stani Oliver, nani kakusaidia kuchagua Bi Debora nini?
Ah, aka nimechagua mwenyewe. Angenichagulia Bi Debora ningemwambia nampelekea nani?
Ungemwambia nampelekea rafiki yangu Lota.
Hey, angeniua.
Hongera sana Oliver kwa kuchagua picha mzuri.
Haya.
Oliver, unajua ni binti mzuri sana.
Mimi nikiwa mzuri nao wazuri watasemaje?
Wewe ni mzuri Oliver.
Unakusudia kusema nini Lota?
Na kuahidi Oliver nitakuchora jinsi kama ulivyo.
Asante Lota. Nakutakia uchoraji mwema.
Amin.
Lota, wacha mimi niende kwa sababu muda unazidi kwenda na jua linazidi kuzama.
Sawa Oliver, kesho.
Aya.
Nani pa mlangoni? Bi Debora? Mama? Mama?
Unasemaje?
Oh, nilishaanza kuwa na hofu. Kumbe wewe.
Lazima uwe na hofu.
Ah. Kwa nini mama?
Hivyo ndivyo alifanya mimi mtoto mdogo.
Hapana mama.
Mimi nimeanza kuona jua kabla yako wewe, najua baya na zuri.
Najua hilo mama.
Sasa kama unajua hivyo, kwa nini unisikii mwanangu?
Mimi mama sikusikilizi wewe. Nisipokusikiliza enda msikiza nani mwingine katika dunia hii?
Mwanangu, hivi ni mara ngapi nakusisitiza juu ya umuhimu wa kusoma?
Mara nyingi mama.
Na mara ngapi nimekuonya wachana na upuuzi wa mapenzi shuleni?
Mara nyingi mama.
Yule alokufanya uje hapa mbio mbio na umpelekee picha ni nani?
Mama, yule kijana ni mchoraji wa picha, yupo karibu na shule. Wenzangu wanamsifia ni mchoraji mzuri, na mimi nikaona nimpe picha ili akanichore.
Unaweza kunipa sababu kilichomfanya asifike hapa ni nini? Oliva mwanangu, wanaume ni sumu, tena ni sumu inayoua. Angalia maisha yako mwanangu.
Lakini mama unanibebesha lawama za bure.
Kelele tena, funga mdomo wako, kubebesha lawama wakati nimekuona mwenyewe kwa macho yangu.
Mama, mimi sijajiingiza kwenye mapenzi. Labda Lota awe ananipenda mwenyewe. Kwanza nitampendaje mtu na hali hii? Nitampendaje mtu bila hata kumuona mama? Ah.
Yaani unajua hata jina lake. Basi kwa taarifa yako, mapenzi hayakai machoni, yanakaa moyoni. Hivyo usijidanganye Oliva, hata kama uoni, unaweza kujiingiza kwenye mapenzi nao kampenda.
Mama, naomba uniamini, sina uhusiano wa mapenzi na yule kijana. Wasichana wote wazuri atanipenda mimi na hali hii. Niamini mama, siwezi kukuangusha. Najua maisha yetu. Siwezi kufanya ujinga mama.
Oliva, kwa mtindo huu nimeanza kupoteza matumaini kabisa.
Mama, mama. Ah.
Mungu we, nimekosa nini mimi? Mzee Nikolasi ulimchagua wewe mume wangu, umemchukua. Leo tena mtoto wangu Oliva aliyokuwa nguzo yangu ameanza kupotea. He Mungu wangu, nimekosa nini mie jamani?
Mama. Mama.
Wanaume ni sumu. Nini maana ya usemi huu? Kwa nini wanaume ni sumu? Ina maana sisi wasichana hatutakiwi kuwa na marafiki wa kiume? Masomo na mapenzi ni sawa na moto na petroli, havikai pamoja. Ina maana ukiwa unasoma mtu hautakiwi kujiingiza kwenye mapenzi? Kwa nini? Mapenzi hayakai kwenye macho, hukaa moyoni. Hivi unaweza kumpenda mtu hata bila kumuona? Inawezekana kweli bila kujua sura yake iko vipi, umbo lake liko vipi? Sasa utakuwa umevutiwa na nini? Labda sauti au tabia, hata umbo ukimpapasa. Kwa nini mama alie? Mbona yeye aliolewa na mzee Nicholas? Au mimi muda wangu bado na ndio maana mama anahofia. Lakini mbona kuna wasichana chini ya umri wangu na wameolewa? Rota, Rota, Rota. Hivi inawezekana nikawa nampenda? Au ndo huku kumpenda nikisikia akicheka, akiongea? Sidhani kama huku ndo kupenda kwenyewe. Au kuna dalili yoyote Rota kaionyesha bila mimi kutambua kama tunaonyesha watu mimi na yeye ni mtu na mpenzi wake? Ah, ama kweli usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza nene.
Oh, Oliva, mambo vipi?
Safi tu.
Leo umechelewa.
Ah, we acha tu Rota. Jana umeniponza.
Nimekuponza?
Eh.
Nimekuponza kivipi?
Mama si alituona pale darajani.
Pole sana. Sasa ikawaje?
Amenisema sana juu ya wanaume na kuhusu mapenzi.
Lakini Oliva, wewe na mimi sio wapenzi.
We acha tu Rota. Nimemueleza lakini mama hakutaka kunielewa.
Oh. Pole sana Oliva.
Nimeshapoa, mama amekosa amani kabisa.
Itabidi tufanye mpango nije nyumbani nije kumuona ili nitoe wasiwasi.
Oh, Rota, hapo ndio tutakuwa tumejichongea kabisa. Tutaonekana tumefanya mpango ili ukajioshe.
Sasa tufanyeje ili mama aweze kutulia?
Mimi hata sijui. Rota, wacha mimi niende darasani.
Sawa, na mimi ndio kwanza nimeshaanza kuichora hiyo picha. Ikifika jioni nitakuwa tayari.
Sawa.
Je, zama hizo ziko ngapi? Zama hizo ziko tatu ambazo ni zama za mawe za mwanzo, zama za mawe za kati na zama za mawe za mwisho. Ehe, Betruda, unaweza kutuambia zama za mwanzo za mawe mwanadamu alitumia nini katika kujitafutia mahitaji yake?
Alitumia jembe.
Hapana Betruda. Nani mwingine anaweza kumsaidia? Ehe, Kiss.
Katika zama za mwanzo, mwanadamu alitumia mawe na miti katika kujitafutia mahitaji yake.
Vema, mpigieni makofi. Katika zama za mwanzo mwanadamu alitumia mawe na miti katika kujitafutia mahitaji yake.
Oh, nacheka kwa furaha, mapenzi yako hayanipi karaha, nalia kwa furaha, acha chozi litiririke, unanipa raha, acha nifurahi mimi oh, walinisusa wenzio, acha nifurahi mimi oh, sitakutupa mpenzi oh. Oh, acha nifurahi mimi oh, sitakutupa mpenzi oh. Oh, sometimes nalia mpaka machozi yatiririka. Kuna wakati nacheka mpaka machozi yatiririka.
Oliver. Oliver. Wewe Oliver.
Ha? Ha?
Tuko pamoja.
Ndio mwalimu.
Unaweza kuniambia tumejifunza kuhusu nini?
Tofauti ya methali na vitendawili.
Mapenzi ni somo. Mapenzi na masomo ni sawa na moto na petroli. Hivi kweli mimi nimejiingiza kwenye mapenzi? Sidhani. Lakini kwa nini nimefikia hatua kumwaza Rota nikiwa darasani?
Karibu mwalimu.
Asante. Mbona umekaa huku peke yako?
Wala usijali.
Hapana Oliver, lazima kuna kitu kitakachokuwa kinakusumbua. Kama sio matatizo ya kifamilia, utakuwa umejiingiza katika mapenzi.
Hapana mwalimu.
Hapana nini Oliver? Kuwa huru na matatizo yanapokusumbua.
Ndiyo mwalimu.
Unajaribu kunificha Oliver, eh?
Hapana mwalimu, sina matatizo ya kifamilia wala bado sijajiingiza kwenye mapenzi.
Kumbe nini?
Hali yangu hii nahisi kwa ajili ya kusoma sana jana usiku na nimekosa muda wa kupumzika.
Upande mmoja akili yangu inakubali, lakini upande mwingine akili yangu inakataa. Na hakika darasani hukuonekana umelala, ulionekana ni mtu mwenye mawazo sana Oliver. Mawazo ndio yanayokusumbua Oliver. Angalia sana malengo yako ya kuwa mtangazaji yasije yakawa ni ndoto za alinacha.
Oh, Oliver, mimi mtoto wa Bi Debora, nimemkosea nini Mungu mpaka kuniingiza katika janga la mapenzi linalotaka kuniharibia malengo yangu? Sikubali.
Oliver, vipi mbona uniitikii? Una nini Oliver? Mbona unaondoka bila kupitia pale kibandani kwangu? Sio kawaida yako.
Tafadhali Lota, naomba uniambie ulichonisimamishia kitu gani?
Oliver, nimekusimamisha kwa sababu ya kukupa picha yako, iko tayari hii hapa. Chukua.
Asante, inaelekea ni nzuri sana.
Nzuri, nzuri sana Oliver.
Hongera, inaelekea umemchora Oliver mwenyewe hasa.
Bila shaka. Ah, Oliver, hiyo zawadi yako ondoka nayo tu.
Sina shida ya picha yako.
Oliver, unanishangaza.
Hiyo ni ya kwako. Tafadhali Lota, naomba picha zangu.
Sawa, lakini picha ziko kibandani na sitoshi moja bado sijaichora.
Sina haja ya kuchorwa tena. Naomba picha zangu.
Kumbuka hii picha nimetumia muda mwingi kuichora.
Na ndio maana nikakupa wewe uondoke nayo. Sihitaji.
Kwa nini Oliver? Kwa nini? Chukua hii kwa ajili yako. Oliver, kwa nini? Una nini Oliver leo? Tafadhali chukua hii picha.
Lota, naichukua hii picha kwa ajili ya kumuonyesha Bi Debora tu. Lakini naomba uhusiano wetu leo hii uishe hapa hapa.
Oliver, kwa nini? Una nini Oliver? Kwa nini? Najua sio uamuzi wako.
Basi nimeamua tu.
Tafadhali. Najua kwamba unafanya maamuzi yako kwa ajili ya shinikizo kutoka sehemu fulani. Nakupenda sana Oliver.
Lota, nakupenda sana. Nimegundua kuwa nakupenda sana Lota. Lakini niache na maisha yangu. Niache usiniharibie maisha yangu Lota.
Oliver, Oliver, Oliver. Oliver. Oliver.
Karibu mama.
Asante. Hapo chini ya mtu unaficha nini Oliver?
Sijaficha kitu.
Hujaficha kitu? Hii si picha hii. Lakini picha nzuri mwanangu, amekuchora nani?
Ni yule mchoraji mama.
Mwanangu, sijapata kuona. Amekuchora kama ulivyo.
Kweli mama?
Kweli mwanangu, kumbe yule kijana ni mchoraji mzuri.
Wenzangu walikuwa wanamsifia na mimi nikaona nichukue picha ili akanichore.
Kweli mwanangu, kakupatia mdomo wako, macho yako, pua yako.
Mama bwana kwa kumsifia.
Lazima nimsifie na nimpe pongezi. Nilikuwa nampa lawama bure kijana wa watu.
Usijali mama, ulikuwa una haki ya kuwa na wasiwasi.
Basi mimi nakwenda nayo
Unaenda nayo wapi Bi Debora?
chumbani kwangu, enda kuitungika kwenye ukuta.
Ah mama, na mimi chumbani kwangu kae bila picha.
Wewe sasa kuchora ingine.
Itakuwa nzuri kama hiyo mama.
Basi kama hutaki chukua picha yako.
Umekasirika?